Uhali gani mwanafamilia wetu wa Bwigane TV, karibu katika chaneli yako pendwa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia wewe ambaye bado huja subscribe, basi tafadhali subscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza katika mkono wako kulia ili kupata taarifa na makala mbalimbali tunayoachia katika chaneli yako pendwa. Kama tunavyofahamu hivi sasa michuano ya AFCON inayoendelea katika nchi ya Ivory Coast, tumeshuhudia mataifa mbalimbali yakiweka historia na mengine yakifanya vibaya katika michuano hiyo. Baadhi ya mataifa ambayo yamefanya vizuri katika kuelekea 16 bora, Senegal, Congo na Misri. Hayo ni baadhi tu ya mataifa ambayo yamefanya vizuri katika michuano hiyo, lakini kuna mataifa ambayo yamefanya vibaya na kutoka katika hatua za awali. Mataifa hayo ambayo yalikuwa na nguvu katika eneo la soka, mataifa hayo ni Algeria, Ghana na Tunisia. Lakini pia vile vile Tanzania nayo imeondoshwa katika michuano hiyo katika hatua za awali katika michuano hiyo ya AFCON. Turudi kidogo kuizungumzia Algeria, kwani ni taifa ambalo lenye nguvu kubwa, kwani katika mwaka 2019 tulishuhudia taifa hilo likinyakua taji hili la michuano ya Afrika na hivi sasa limetoka katika hatua za awali katika michuano ya AFCON ya mwaka 2023. Lakini taarifa kutoka vyanzo mbalimbali kutoka nchini Algeria zinasema kuwa kocha wa hivi sasa wa timu hiyo ya Algeria huenda kafurushwa muda wowote, na taifa hilo linatazamia kumrudisha aliyewahi kuwa kocha wa taifa hilo Abdelhak Benchikha ambaye amekwisha kuwahi kufundisha taifa hilo miaka ya 2010, 2011 na kisha kuondoka katika taifa hilo katika kufundisha taifa hilo. Na tukumbuke taifa hilo lina vipaji lukuki ambavyo vimekuwa vikisaidia taifa hilo katika michuano mbalimbali, wachezaji kama Riyad Mahrez na wengineo ambao wanacheza katika mataifa mfano ya Uingereza na Uhispania. Nini maoni yako juu ya taarifa hii ambayo anahusishwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha kwenda kufundisha taifa la Algeria ikiwa ni taifa lake mama? Nini maoni yako? Usisahau kusubscribe. Asante.